Karibu sana katika masomo yetu tena siku ya leo, na leo tutakwenda kujifunza juu ya somo linalosema jinsi ya kujenga mahusiano ya kudumu na mtoto au na watoto wako. Kila mzazi, kila mlezi anatamani sana kuona jinsi ambavyo atakuwa na mahusiano ya kudumu na watoto wake au mtoto wake. Sasa kuna mambo machache ambayo katika somo hili nitakupitisha ili uweze kuona. Unajua, na katika mambo haya ambayo tutakwenda kujifunza katika siku ya leo, hebu jaribu kufanya kwa vitendo, chukua hatua na kufanya kwa vitendo, kwa sababu utakapofanya hivyo utaweza kukuza uhusiano thabiti wa kudumu kati yako na watoto wako. Lakini pia ukifanikiwa kufanya vizuri, utakuwa umejenga uaminifu, utakuwa umejenga mawasiliano, na utakuwa pia umejenga heshima baina yako wewe na watoto wako. Na hili ni somo muhimu sana ambalo natamani sana uweze kuelewa. Na jambo la kwanza la kuzingatia, ili uweze kujenga mahusiano ya kudumu kwa watoto wako. Tunaposema mahusiano ya kudumu, tunamaanisha si tu mahusiano ya miaka miwili, mitatu, minne. Ni mahusiano ambayo mzazi atakuwa na mtoto wake katika maisha ambayo Mungu atampa nafasi ya kukaa na watoto wake. Mahusiano anapokuwa mtoto, mahusiano anapokuwa kijana chipukizi, teenagers, mahusiano ambayo yanaendelea hata baada ya mtoto wako kuoa au kuolewa, mahusiano ya kudumu ambayo utatembea na mtoto wako. Jambo la kwanza, wakati Mungu amekupatia watoto na unapokuwa na watoto, mzazi na mlezi, hakikisha uwepo na unapatikana. Be present and available. Mara nyingi sana wazazi wanaweza, unajua nafasi ya kukaa na mtoto ni nafasi muhimu sana, na hiyo inajenga mahusiano ya karibu, kuwa pamoja, kukaa pamoja. Tumia wakati mzuri na watoto. Wakati mwingine tunapokuwa na watoto wetu, unaweza kukuta mzazi umerudi kutoka kazini, umerudi kutoka ofisini, uko busy na simu, kompyuta na shughuli za kazini. Kazini watoto wamekumisi ukiwa ulikuwa kazini masaa mengi yale, na sasa umerudi nyumbani, lakini bado watoto hawapati nafasi ya kuwa pamoja na wewe. Sasa hakikisha unakuwa na muda, si tu uwepo nyumbani. Unajua unaweza ukawepo nyumbani lakini usipatikane, ukawa busy na simu, ukawa busy na shughuli zingine, lakini watoto hawakupati kuwa pamoja. Sasa nikwambie, hilo ni kati ya eneo muhimu sana ambalo linajenga mahusiano, ni msingi wa kujenga mahusiano ya kudumu kati yako wewe na mtoto au na watoto wako. Uwe na muda wa kucheza na watoto wako, uwe na muda wa kufanya nao mazungumzo, uwe na muda wa kuwa pamoja, wa kufanya interaction, waongee, uongee, ukae nao, wajihisi furaha kuwa pamoja na wewe mzazi, baba na mama. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hakikisha kwamba unasikiliza kwa bidii. Sikiliza kwa bidii. Listen actively. Maana yake zingatia mawazo na hisia za mtoto wako na watoto wako. Lakini pia onyesha ile empathy, onyesha huruma, kujali, kuheshimu maono yao au maoni yao ambayo wanakuwa wakisema pamoja na wewe. Sasa watoto, tunaposema hisia, kuna vitu wanapenda kuonyesha kwetu sisi wazazi na kuna vitu ambavyo wanatamani sisi tuvione. Lakini unaweza kukuta mzazi zile hisia au jinsi ambavyo mtoto anajiachilia kwako, mzazi anaweka ukuta. Kwa hiyo mtoto hawezi kujisikia vizuri au kujiachia au kusema au kufurahi pamoja na mzazi wake. Hilo ni eneo la muhimu sana. Lakini eneo la tatu, ili uweze kujenga mahusiano ya kudumu na mtoto wako, onyesha upendo usio na masharti. Inaitwa unconditional love. Sasa tunaposema upendo usio na masharti, ni ule upendo ambao unampatia mtoto si kwa sababu kuna jambo zuri anafanya kwa ajili yako, sio unampatia kwa sababu amefanya kazi na ukafurahi, au kuna vitu amefaulu vizuri darasani, kwa hiyo ile hali ya kufaulu ndio inayokupa motisha ya kumpenda, au ni mtiifu sana kwako, hiyo ikaletea motisha ya kufanya wewe kumpenda. Sasa onyesha upendo usio na masharti. Sasa mwambie mtoto nakupenda mara nyingi. Onyesha mapenzi ya kweli kwa mtoto wako, hata anapopitia kwenye changamoto. Onyesha hali ya kujali. Wakati mwingine anaweza asifanye vizuri sana shuleni, wakati mwingine anaweza asifanye kama ambavyo mzazi ulitazamia na ulitegemea. Sasa onyesha Ule upendo kwamba wewe unampenda pamoja na changamoto anazopitia na hali ngumu zinazompata, lakini onyesha kwamba wewe unampenda. Hilo ni jambo kati ya kitu muhimu sana ambayo itajenga msingi wa mtoto wako kuwa na mahusiano ya kudumu, kuwa na mahusiano ya muda mrefu, hata kama yuko mbali na wewe, yuko mbali kazini, yuko mbali, ameoa, ameolewa, lakini bado anahisi ile nguvu ya upendo ambao wewe ulionyesha akiwa mdogo. Lakini jambo la nne, weka mipaka kwa upendo. Hii sasa ni muhimu sana. You have to set the boundaries with love. Tunaposema mipaka, lazima watoto wafahamu kuwa mzazi ana mamlaka juu yao au mlezi. Naposema hivyo namaanisha nini? Watoto wafahamu kwamba kuna wakati ambapo baba au mama amesema lazima iwe hivi na lazima iwe hivyo, na si kila chaguzi zote za mtoto vinaruhusiwa kupata nafasi kwa mzazi, kwa sababu si kila kitu anachokuambia. Kuna vitu vingi utamsikiliza, utamsaidia, utamtia moyo, utamwezesha, lakini si kila kitu anachokuambia lazima utekeleze, au si kila kitu anachokihitaji lazima apatiwe, au si kila kitu, kila mahali anapotaka kwenda lazima aende, si kila kitu anachotaka kula lazima ale. Mzazi, kwa sababu wewe ndio mtu mwenye uwezo, mwenye ufahamu, na Mungu amekupa nafasi ya kulea na kutunza. Wewe sasa kuna mambo ambayo lazima uamue. Weka mipaka na sheria ya wazi kwa upendo na haki, kwamba hiki mwanangu sitaki kiwe hivi, kwa sababu kikiwa hivi kitaleta matokeo haya, na kikiwa hivi kitaleta matokeo haya. Na mtoto aelewe kwamba kuna wakati mzazi akisema na amesema. Na tunapozungumza juu ya mipaka ambayo sisi wazazi tunapaswa kuweka, uwe na msimamo, na yani uwe na msimamo katika mambo unayosema kwa maana ya mipaka, lakini usiwe mkali, yani kupitiliza. Uwe na msimamo. Unajua msimamo maana yake ukisema itakuwa hivi, maana yake na kweli iwe hivyo. Sasa hiyo inajenga hali ya watoto kukuamini, lakini kufahamu kwamba wana mtu ambaye wanaweza kumwegemea kwa sababu ana msimamo. Hivi unajua watoto wanapenda sana mtu mwenye msimamo. Wakati mwingine anaweza akaja kwa mambo mengi na nini, lakini fahamu kwamba msimamo au ile nafasi ya mipaka ya mzazi ina nguvu kubwa sana. Nidhamu inapaswa kufundishwa na sio kuadhibiwa. Wainue, wasaidie, wawezeshe. Lakini pia mzazi lazima awe mzazi, na wakati huo huo lazima mzazi awe rafiki kwa watoto wake. Hiyo pia inajenga nguvu sana. Tunapoweka mipaka, najua mimi ni mzazi, unaweka nafasi, unajua mimi ni mzazi, ninapaswa kufanya hiki na hiki na hiki. Lakini wakati huo wewe ni rafiki wa kuwa karibu na hawa watoto, pamoja na kwamba kuna vitu vingi ambavyo unaviweka na wanapaswa kufuata. Lakini jambo la tano, unapokuwa na watoto, wasiliana kwa uwazi, communicate openly. Unapozungumza na watoto wako, unapokuwa na wakati wa kuzungumza na watoto wako. Unajua wakati mwingine mzazi anaweza kuruhusu mazungumzo na watoto, lakini watoto wakawa kimya, yani wanaogopa kuzungumza kwa sababu hakuna mawasiliano ya wazi kati ya familia, kati ya baba na mama na watoto wao. Sasa muwe na muda wa kuzungumza kuhusu maisha ya kila siku, mambo ya kawaida, maisha ya kila siku, mambo yanaendaje, shule kule, shuleni kule kumekuwa na changamoto zipi, nini kimetokea kule, ulipokwenda kule, ulipokuwa unacheza na wenzako na vitu vingi. Ongeeni mazungumzo yale ya kila siku. Lakini pia unda mazingira salama ambapo watoto wanajihisi huru kuzungumza. Weka mazingira ambayo watoto watajisikia vizuri kuzungumza. Wanaweza kusema na wewe chochote, wanaweza kumimina mioyo yao, wanaweza kuzungumza na wewe. Natumia lugha inayolingana na umri wao. Kama watoto wako ni wadogo, jaribu kutumia namna ambavyo wanaweza kukuelewa, wanaweza kufahamu na wanaweza kujisikia vizuri kwa sababu wanawasiliana au wanaongea na mzazi wao. Tuwasiliana kwa wazi, uwe wazi, watoto wajisikie vizuri. Lakini jambo lingine, hili ni la muhimu sana. Tunazungumza juu ya kujenga mahusiano ya kudumu na mtoto wako, kuanzia sasa unapokuwa naye, anapokuwa mbali na wewe, anapokuwa mtu mzima na kuendelea huko. Sasa moja kati ya kitu cha msingi sana, uwe mfano kwa watoto wako. Namaanisha hivi, 70% ya watoto kujifunza huchukua moja kwa moja kutoka kwa mzazi, kwa kuangalia, sio kwa kuambiwa. Hiyo tu 30% ndio inaunganishwa kwa kusema na vitu vingine, lakini 70% anachukua kwa kutazama, kuangalia na kuchukua. Sasa kuwa kielelezo, kwa kile unachotaka watoto wako wawe. Unajua wakati mwingine unaweza kukuta mama, baba au walezi wanatamani watoto wao wawe na tabia njema, wanatamani watoto wao waenende katika njia iliyo nzuri, lakini wao maisha yao yamekuwa ya vurugu na fujo nyingi sana. Sasa usifikiri kinaweza kikatokea kitu ambacho wao hawakioni kutoka kwako. Ishi maisha ya uadilifu, ishi maisha ya unyenyekevu, ishi maisha ya wema katika familia. Hebu ishi kwa namna ambavyo mnaelewana vizuri na mwenzi wako, ili kwamba watoto wachukue vitu vizuri. Maana unajua ile familia unayoishi wewe ndio aina ya familia pia ambayo watoto wanatamani kuishi baadaye. Ukiwa na hali njema, mama akawa na mahusiano mazuri na baba katika ndoa yenu, mume na mke wakawa na mahusiano mazuri, kuna kitu kikubwa sana kinajengeka katika maisha ya watoto wenu. Unajua watoto hujifunza zaidi kwa kile unachofanya kuliko kile unachokisema. Hilo ni la muhimu sana. Watoto si vichuguu, wanajua, wanaelewa nini kinaendelea. Saa mama na baba wamekasirikiana, wamenuna, hawaongei, wamekaa pale sebuleni na hakuna anayemsemesha mwingine. Usifikiri watoto hawajui. Watoto wanafahamu na wanaona na wanajifunza na wanachukua kutoka kwenu. Hakikisha hilo ni jambo la muhimu sana. Jambo lingine, watie moyo juu watoto juu ya ndoto zao. Support their dreams. Wana vitu vingi wanatamani kufanya. Kuna mipango mingi wanatazamia. Ukimuuliza mtoto unataka kuwa nani, atakwambia nataka kuwa daktari, kuwa engineer, kuwa rais, kuwa waziri, kuwa mbunge, kuwa mkurugenzi, kumiliki kampuni na vitu kama hivyo. Sasa mzazi mtie moyo juu ya ndoto zake zile. Hakikisha kama ana kipaji, himiza vipaji vilivyoko ndani yao, wape, watie moyo, wawezeshe. Lakini pia kila anapofanya jambo la kufanikiwa, sherekea mafanikio pamoja na wao. Onyesha kwamba umefurahi, onyesha kwamba unajali, wape, toa hata motisha, wape zawadi, watie moyo, watie moyo wanapokutana na mambo magumu pia, kwa sababu kufikia ndoto ni ngumu sana, si jambo rahisi sana. Hata wewe unayenisikiliza najua mpaka umefikia hapo ulipo kuna changamoto nyingi, kuna vitu vingi ambavyo umekumbana navyo. Sasa watie moyo, watie moyo wanapokutana na mambo magumu, wanapoendea ndoto zao, hebu watie moyo kwamba inawezekana. Wasaidie pia kukua katika hali ya kujiamini, pamoja na kwamba kuna changamoto, kuna mambo magumu, kuna hali ngumu, lakini watie moyo kukua wakiwa wanajiamini. Hilo ni jambo muhimu sana ambalo litakusaidia wewe mzazi, mlezi, kujenga mahusiano ya kudumu na mtoto wako. Lakini pia jambo lingine, omba pamoja na watoto kwa ajili yao. Omba pamoja nao, lakini omba kwa ajili yao. Pray with and for them. Hakikisha unakuwa na muda wa kuwa pamoja, kuomba pamoja, kuomba pamoja. Tunakuwa na mahitaji kadha wa kadha ambayo mnaombea pamoja, lakini pia uwe na muda wa kuwaombea hao watoto. Omba kwa ajili yao juu ya mafanikio yao, juu ya shule, mafanikio yao juu ya ndoto zao, mafanikio yao juu ya familia zao. Unajua hiyo ni muhimu sana kuomba, na wanajisikia vizuri kama mzazi unawaambia watoto, leo ni siku ambayo natamani tuombe, kwa sababu na nyinyi siku moja mtakuwa na familia na watoto, lakini leo tupate nafasi ya kuomba ili muwe na familia nzuri, muwe na, kama ni wavulana muwe na wake wazuri, kama ni wasichana wawe na waume wazuri. Yani watajisikia kwamba mzazi unajali hadi hatima yao, mwisho wao na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia jambo la muhimu mnapokuwa katika kuomba pamoja, hakikisha kwamba uwe na muda wa kuomba nao siku zote. Omba nao, uwe na ibada ya pamoja jioni ile mnapokwenda kulala, muwe na wakati wa kushiriki pamoja na kuomba. Lakini pia wajue kuwa kila msingi wa mafanikio unatokana na Mungu, na hakuna namna ambavyo sisi tunaweza tukafanikiwa bila kumuhusisha Mungu katika mambo yetu. Kwa hiyo ile kuomba pamoja inajenga na inainua nguvu ya kuamini, hasa juu ya Mungu ambaye sisi tunamwamini na tunatamani watoto wetu pia wamwamini. Lakini jambo lingine, mpendwa mzazi na mlezi, hakikisha kwamba kama kuna kosa linatokea, samehe haraka na omba msamaha. Ili ni gumu kidogo, you have to forgive quickly and ask for the forgiveness. Kama kuna jambo limetokea, wakati mwingine si kila wakati unafanya vizuri kwa watoto, lakini wakati mwingine na sisi wazazi kuna wakati tunaweza tukawakosea watoto. Ukijikuta kwamba kuna kitu kweli umefanya ambacho kiukweli kimeleta hali ya kushuka au kuhuzunika kwa moyo wa mtoto. Unajua wakati mwingine unaweza ukamwadhibu mtoto, kumbe hakufanya kosa lile. Sasa ile analichukua kwake ni jambo ambalo linaweza likamuumiza muda mrefu. Sasa unapo Najua watoto ni rahisi kutuomba sisi msamaha wanapotukosea. Mtoto anapokukosea ni rahisi kuja kwako na kuomba msamaha. Lakini unajua tunataka watoto waone roho ya unyenyekevu inakuwaje. Roho ya unyenyekevu inakuwaje? Kwa sababu unajua unapoomba msamaha, unapokosea na unapojua kwamba kuna kitu hakijakaa sawa na ukaleta familia pamoja watoto wako na kuomba sehemu ambapo hapajakaa sawa, unafundisha roho ya unyenyekevu. Sasa na pia unapokuwa na wale watoto, usiwe na kinyongo dhidi ya watoto wako. Kuna wazazi wanakuwa na hasira, wanakuwa na kinyongo. Yaani mtoto akifanya kosa anakumbushiwa makosa ya miezi miwili mitatu iliyopita. Sasa ondoa hali ya kinyongo, ukisamehe samehe. Unajua iko hivi, msamaha huimarisha uaminifu. Ili watoto wako wakuamini na wakuone wewe ni mtu wa maana, unawajali, na hiyo itajenga mahusiano ya muda mrefu na wao. Hakikisha kwamba kama kuna kitu kimefanyika kimakosa, kama mzazi mlezi, muombe mtoto wako msamaha. Msamaha huimarisha uaminifu. Lakini pia familia lazima iwe na, hili ni jambo muhimu sana, unda utamaduni wa familia yako, create your family culture, kwamba hii familia bwana, wao wenyewe wanajua kwamba familia yetu tuna utamaduni, tuna culture yetu, wanakuwa wakijua. Na unajua hivi huwa ndio vinahama kwenda kwenye kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Katika taasisi huwa kuna ile organization culture. Sasa na sisi kwenye familia tuwe na hiyo family culture. Create, unda family culture. Sasa hii maana yake ni vile vitu ambavyo tunavifanya kila wakati, kila mara, ambayo inatujenga sisi, inatupelekea hali ya kuwa hivyo kila wakati. Unajua, nikupe mfano katika Biblia, wakati Ibrahim anakwenda kumtolea Mungu sadaka na Mungu akamwambia kwamba nitolee mwanao Isaka. Wakati Ibrahim anaelekea kwenda kumtoa Isaka, wakiwa njiani, wakiwa wanatembea, unakumbuka jinsi ambavyo Isaka alimuuliza baba yake, alimwambia baba, kuni tunazo na moto tunao, lakini yuko wapi mwanakondoo wa sadaka? Hiyo ni, unaona jinsi ambavyo huyu mtoto alishakuwa katika mazingira ambayo anajua jinsi ya kutoa sadaka na vitu gani vinatakiwa. Bila shaka hata yeye ana uwezo wa kutoa ile sadaka. Yaani kwa sababu amefundishwa, ameelewa, anajua kila kitu. Yaani ile imeshakuwa ndani yake, ni kitu ambacho kiko ndani yake. Sasa yako mambo kadhaa, nikupe tu machache. Kula pamoja na watoto wako mezani inajenga namna nzuri ya mahusiano wewe na mtoto wako. Wakati mwingine tunaweza tukachukulia rahisi tu kwamba watoto wakala jikoni, wengine baba akala nje huko na mama akawa kule na vitu kama hivyo. Lakini nikwambie, unapokula pamoja na familia yako, mkawa kwenye meza moja mkiwa mnakula, inajenga sana mahusiano ya kudumu, kwa sababu ule pia ni ushirika wa pamoja. Lakini kuwa na ibada za kila siku kabla ya kulala inajenga mahusiano, inajenga ushirika, kwamba familia inakuwa pamoja. Lakini jambo lingine ambalo mara nyingi sana sio wengi kufanya, kutoka outing na watoto wako, kwenda matembezi na watoto wako. Si kila wakati tu mtakuwa nyumbani mkifanya pamoja, lakini iwepo siku moja mbili tatu ambapo kuna siku unatoka outing na watoto wako, mnaenda kutembea pamoja, mtaenda hotelini mkala pamoja, mkaenda kwenye sehemu ambazo kuna michezo na vitu vingine, mkawa pamoja na watoto wako, wewe na mke wako na watoto, hivyo na walezi, inaleta nguvu kubwa sana. Unajua, utamaduni wa familia hujenga uhusiano na utambulisho wa familia yako. Hili ni la muhimu sana. Kadiri ambavyo unakuwa na hiyo, maana yake familia inajitambulisha kwamba mimi niko namna hii. Zile organization, tunaposema juu ya organization culture, unajua kabisa hii organization ikogo hivi. Hakuna, yani unaielewa kabisa hii inakuwaga namna hii, hawa wako hivi. Popote utakapowaona unajua tu kwamba hii bwana ni culture yao. Sasa inafika wakati ambapo kama tukiishi kwa namna njema na watoto wetu na kuwa pamoja, tunakula pamoja, tunakuwa na ibada pamoja, tunaenda kanisani pamoja, tunatoka outing na kutembea pamoja, maana yake tunatengeneza utamaduni wa familia na kujenga mahusiano ya nguvu na watoto wetu na kuitambulisha familia yetu kwa namna ambavyo ilivyo. Hilo ni eneo muhimu sana ambalo mzazi na mlezi uzingatie ili kujenga mahusiano ya kudumu na mtoto wako. Lakini jambo lingine, fundisha uwajibikaji na uaminifu. Teach responsibility and trust. Unajua, katika familia kadiri tunavyokuwa, Katika familia kuna vitu vingi ambavyo mzazi anapaswa kumpa mtoto wake ili kadiri anavyoendelea kukua na kukua vimsaidie, kwa sababu huyu mtoto hautakaa naye miaka yote. Wape majukumu yanayolingana kulingana na umri wao. Fundisha watoto wako kujishughulisha, kufanya kazi. Sasa unajua kuna mara nyingi unaweza kukuta familia nyingi wanakuwa na dada wa kazi au house girl. Ni vizuri sana, lakini asifanye kazi zote. Watoto pia wawe na baadhi ya majukumu ambayo wanaweza kufanya. Mtoto ajue kwamba anaweza kufanya usafi, kuosha vyombo, kupika, kufua na vitu vingine kama hivyo. Wape kulingana na umri wao. Hata wale wadogo wape shughuli ambayo itawahusisha ili wajue kwamba wana jukumu na lazima wawajibike kufanya kitu, na uwafundishe kufanya kila kitu kwa bidii. Kwa bidii, wafanye kwa bidii. Kila kitu kifanyike kwa bidii. Kama ni kazi amepewa, ajue bidii lazima iwepo ili matokeo mazuri yaweze kutokea. Na ukitaka kuwa na uhusiano wa kudumu pamoja na mtoto wako, hili ni eneo muhimu sana kuhakikisha kwamba unawafundisha kufanya mambo yao kwa bidii. Lakini jambo lingine, mzazi, hili ni muhimu sana, badilika kadiri wanavyokuwa. Adapt as they grow. Kadri wanavyokuwa, fahamu kuna mabadiliko yanayotokea. Hivi iko hivi, namna ulivyokuwa unamlea mtoto wako akiwa na mwaka mmoja ni tofauti na utakavyomlea akiwa na miaka 5. Ni tofauti utakavyomlea akiwa teenagers, kijana chipukizi. Ni tofauti utakavyomlea akiwa kijana mkubwa. Sasa watoto hubadilika kadiri wanavyokuwa. Sasa na wewe mzazi, badilisha aina ya malezi na namna ambavyo unawalea hawa watoto kadiri umri wa mtoto unavyokuwa. Kila mtoto unaenda naye, mabadiliko yanavyotokea na wewe badilika. Usimlee mtoto wa miaka 3, usimlee mtoto wa teenagers, huyu chipukizi kama mtoto wa miaka 2 3, mtakorofishana hapo. Sasa lazima mzazi na wewe unakuwa. Na unajua Mungu ametupa namna nzuri sana, kwa sababu mzazi anapokuwa katika familia, baba na mama, hakuna mtu aliyesoma chuo cha kuwa baba wala hakuna mtu aliyesoma chuo cha kuwa mama. Tuna experience, yani kadiri tunavyofanya tunapata uelewa na mwisho tunajikuta tumefanya vizuri. Sasa badilisha mtindo wako wa malezi kadiri unavyokuwa, kwa sababu huyu mtoto pia atakuwa anakuwa na anabadilika. Lakini pia onyesha kuwa wewe pamoja na watoto mnajifunza mambo kadiri yanavyobadilika. Wafahamu kwamba unajua wewe mzazi unakuwa na wakati wa kujua nini kinaendelea katika maisha ya mtoto wako, na mtoto naye anaona jinsi ambavyo wewe unakuwa kutoka namna unavyomlea kadiri umri wake unavyokuwa. Sasa haya mambo yanaenda pamoja. Kwa hiyo mimi nakuwa pamoja na watoto, pamoja na kwamba watoto wanakuwa, lakini na wewe unakuwa kwa viwango vya malezi, viwango vyako vya malezi vinakuwa kadiri watoto wanavyoendelea kukua. Sasa usitunze tu na kulea watoto kama mzazi mwenye watoto wa miaka 5 wakati tayari una vijana wakubwa, una watoto wa miaka 13, 15, 16. Lazima na wewe malezi yako yabadilike kulingana na jinsi ambavyo watoto wako wanakuwa. Lakini pia uhusiano wako utabadilika kadiri unavyokuwa na umri mkubwa. Yale mahusiano ya kwako na watoto, maana umri unavyokuwa mkubwa pia lazima uhusiano ubadilike. Haya ni mambo muhimu sana ya kufahamu. Na nafahamu kuwa unajua sasa lazima uhakikishe kwamba hawa watoto kwa kuwa kadiri wanavyokuwa wanapitia kwenye changamoto nyingi. Husika na zile changamoto, wasaidie, watie moyo, wawezeshe yale mambo yanayowavuta chini, watie moyo ili waendelee kukua na kukua. Na ni muhimu sana kuhakikisha kwamba wanaendelea na wanabadilika, na kadiri maisha yao yanavyobadilika na umri wao unavyobadilika na wao wanabadilika, na unaendelea kujenga yale mahusiano yaweze kuwa karibu na wewe. Lakini pia hawa watoto wenyewe wafike mahali ambapo wanakuona kama wewe ni mshauri mkuu wao. Yaani si kwamba mimi mzazi au wewe mzazi waambie watoto mimi bwana, chochote mnachopitia mimi ndio mshauri wenu. Wao wenyewe ifike mahali ambapo wanajua nikiwa na jambo zito, nikiwa na jambo gumu, mtu wa kunishauri ni baba, mtu wa kunishauri ni mama. Anajua kabisa hiyo, kwa sababu ameona nguvu ya upendo na jinsi unavyokuwa pamoja naye, jinsi unavyobadilisha aina ya malezi kulingana na umri wao. Lakini jambo lingine ambalo ni la muhimu na la mwisho kabisa, jitunze, take care of yourself. Uhusiano mzuri na watoto wako huanza na jinsi wewe mwenyewe ulivyo, kwa sababu Hatuwezi kutegemea kupata vitu vizuri kutoka kwako. Yaani watoto hawawezi kuwa katika hali njema wakati wewe huna kitu kizuri. Maana yake ni nini? Lazima uwe na matunda mazuri ambayo watoto watachuma kutoka kwako na watajifunza kutoka kwako. Sasa kwa sababu unajua kwamba uko kwenye mpango huo wa malezi na unatamani kujenga mahusiano ya kudumu, hakikisha kwamba una uhusiano mzuri. Hakikisha kwamba pia katika ndoa yenu iwe nzuri, maana watoto huiga kila kitu kama nilivyosema mwanzo. Ndoa iwe nzuri, maisha yako yawe mazuri, maisha ya uaminifu, maisha ya uvumilivu. Hata kama kuna changamoto zinatokea, msamee mwenzi wako na mtengeneze mazingira mazuri, msigombane mbele ya watoto. Hata kama kuna changamoto zinatokea, nendeni chumbani, rekebisheni mambo yenu, wekeni sawa, ili kwamba yani jitunze, kwa sababu una watu wanaokutegemea, una watu wanaokutazama. Lazima ujitunze na kuweka vizuri. Nashukuru sana. Hayo ndio mambo muhimu sana ambayo leo nilitamani kukushirikisha na nikwambie kuishi kuwa na mahusiano ya kudumu na mtoto wako ni kitu kinachowezekana. Unaweza kuwa na mahusiano na mtoto wako kuanzia sasa akiwa mdogo, wakati yuko katika familia yako, akiwa na miaka 5, miaka 6, miaka 10, miaka 18, miaka 20, miaka 30, miaka 40, miaka 50, kadiri ambavyo Mungu atawapa maisha marefu, na kuambia inawezekana kuwa na mahusiano ya kudumu na watoto wako. Zingatia mambo haya na naamini utaweza kufanya, na hakikisha kila wakati muombe pia Mungu, kwa sababu Mungu anatuwezesha katika mambo yote.